Bana, mambo vipi?
Salama za kwako?
Shwari, tunaitwa nani?
Naitwa Madam Judith, Marketing Manager wa Labamba.
Yeah. Tumeona hizi events ambazo zinakuwa zinafanyika Labamba, hasa events kama hii ambayo inafanyika leo. Unaweza kutuelezea kwa ufupi ni events gani labda na inahusisha nini?
Actually hii ni party kwa ajili ya mamodo, mamisi, yani watu wote ambao wamejiunga na masuala, wanapenda kuingia kwenye masuala ya mitindo na ambao wapo kwenye masuala ya mitindo pia. Nimetamani sana kufanya hii party kwa sababu ya kitu kimoja. Kwanza Labamba tupo kwa ajili ya kila mtu. Hicho ni cha kwanza, itambulike hivyo. Labamba tupo kwa ajili, kuna watu wengi wanatamani kukutana na watu wakubwa au mamisi waliokuwepo au waliopita, mamodo waliokuwepo au waliopita, kubadilishana nao mawazo, kwa fun pamoja. Kwa hiyo nikaona kwa nini nisiandae kitu kama hichi, na Labamba ipo kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo nikaamua tuandae kitu kama hiki kwa ajili ya kukutanisha watu tofauti.
Na hii mnakuwa mnafanya mara kwa mara au imetokea tu mnafanya hivi au ratiba ya kufanya hii inakuwaje?
Tunafanya sasa hivi ndo tumeanza, na huu uitikio umekuwa mkubwa sana kiasi cha kwamba wananihamasisha kila mwezi niwe nafanya kitu kama hiki. Inawezekana isiwe party kwa ajili ya mamodo au hivyo, nikafanya kitu ambacho kinahusisha, yani kinahusishana sana na masuala hayo hayo pia, ambacho husiana na mambo ya mamodo nini. Unajua hivi vitu vinavutia sana. Hapa watu wengi wamekuja kwa sababu wamesikia kuna party ya mamodo na mamisi na wanakosa chance ya kukutana na watu. Kwa hiyo kwa nini nisitengeneze kitu kitachofanya watu wakakutana, kitu kama hicho.
Bana boss, mambo vipi?
Poa, mambo vipi bwana?
Aise, shwari tu. Wewe unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Frank, meneja wa Labamba Pub and Grill.
Kwa mtu ambaye fahamu Labamba, Labamba ni pub ya namna gani hasa?
Labamba ni pub ambayo ina burudani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Mfano Jumatatu tuna siku ya kawaida ambayo tunakuja napumzika baada ya Jumapili. Wakishatoka kazini kuna shughuli fulani. Wanapumzika, wanakuwa na enjoy kwa vinywaji na chakula. Jumanne tunasema ni Brokers Night ambayo ni usiku wa madalali. Madalali wote wa Dar es Salaam ambao wanahusika na udalali wa mashamba, udalali wa magari na vinginevyo wanakutana hapa. Jumatano ni siku nzuri sana kwa vijana wa zamani, tunasema old is gold. Alhamisi huwa ni siku ambayo wale wenye talent za kuimba tunasema karaoke. Ijumaa tutakuwa na badilika badilika. Mfano kama Ijumaa leo, Ijumaa huwa kama jana kwa ni Crazy Friday. Jumamosi leo tunasema tuna six packs and models night party, kwamba wale vijana ambao wenye vifua vikubwa ambao wamejengeka kidogo misuli na madada warembo wazuri warefu ndio siku yao leo. Jumapili ni siku ambayo ni kwa ajili ya vikao vya maharusi, tunawakaribisha hapo. Kwa hiyo karibuni sana Labamba. Tunapatikana maeneo ya Sinza Rego, Urafiki nyuma ya polisi. Karibuni sana. Tupo pia karibu na uwanja wa Kinesi hapa.
Hizo siku huwa zinakuwaga zinaendana labda na discount kwenye hizo siku au
Sisi ni watu ambao wateja ni watu muhimu sana kwetu, na tunachofanya hamnaga kiingilio, huwa ni bure kabisa, kwamba mteja anaingia tu anakutana na hizo burudani, lakini tunaamini kwamba wateja hapa watakula na kunywa, kwa hiyo hakuna kiingilio chochote yani.
Kwa yule mtu ambaye anatoka Temeke, mtu ambaye anatoka let's say Tegeta, mtu ambaye anatoka labda Mbezi, anafika fikaje hapa? Anashuka wapi? Anafanya nini?
Mfano mtu anatoka Temeke atafika Magomeni, atachukua barabara ya Morogoro, alafu maeneo ya Shekilango atakunja kulia, kituo cha kwanza Rego. Akifika Rego kuna barabara ambayo ya vumbi moja kwa moja ambao inakuelekeza kwenda uwanja wa Kinesi. Pale kwenye uwanja wa Kinesi unaacha mbele kabisa, utaulizia tu Urafiki Social Hall. Urafiki Social Hall ndo kuna Labamba Pub and Grill.
Bana, asante sana.
Naam?
Shukrani sana bosi wangu.
Sawa. Poa. Karibuni.
Bana bro, mambo vipi?
Poa poa poa.
Bana, unaitwa nani mzee?
Naitwa Mark Dabrick, Mark Dabrick, Mark Dabrick.
We hii modeling ilikuwa kwaje mpaka ukaingia kwenye modeling?
Modeling ni kipaji changu. Napenda modeling and naona na fit kwenye modeling, that's why nimeamua kuingia kwenye modeling. Yeah, I love modeling.
Umetoka UDSM. Yeah. Unasoma pale sasa hivi au unasoma kozi gani hasa na?
Yeah, niko second year creative of art pale UDSM, yes.
Yeah. Yaani kwenye modeling ya sasa hivi Watu wengi sana wanalalamika kwamba ina changamoto kwa maana ya deals. Vipi kwa upande wako hiyo imekaaje? Unapata deals?
Deal for pale chuo napata matangazo mbalimbali kutoka wanafunzi mbalimbali, kwa na event za chuo mbalimbali napata matangazo, lakini kwa national wide labda kwa watu mbalimbali nakuwa sipate matangazo, lakini ki shule shule napata matangazo mbalimbali. Kwa thank God for that.